Haiwezekani kazi yako iwe ni kuzungumza tu. Huna ajira, umejificha ndani unazungumza tu. Lazima yupo anayekulisha, na huyu anayekulisha ndiye anayekutuma kwamba bwana, tukifanikiwa pale, amani ikikosekana pale, Liganga na Mchuchuma ni ya kwetu, madini ya nikel Kagera ni ya kwetu, dhahabu ile ni ya kwetu, mafuta yaliyopo kwenye mito, kwenye maziwa ni ya kwetu, madini mengine yote yanayopatikana katika taifa ni ya kwetu. Brother, chukua dola milioni 20 hizi, wewe kazana, ongea kwenye YouTube, ongea kwenye kitu gani, ukifanikiwa tutakuongeza tena. Haiwezekani ujifiche chumbani, kazi yako ni kuongea tu. Unakula nini haieleweki, unaishije haieleweki, unabadilishaje suti haieleweki, unatoa wapi tai haieleweki, lakini kazi yako wewe ni kuongea tu kwenye YouTube. Lazima ipo remote nyuma ambayo imekutuma kwamba kachafue amani ya taifa hilo, tukiweza tutakuongezea. Tutumie common sense. Wewe kaa siku 4 unaongea hapa hapa Tanzania, wala usiende popote. Kaa siku 4 unaongea, unapiga maneno hapa hapa, utanithibitishia kabla masaa 72 hayajafika utakuwa umeishiwa nguvu, watakuwa wamekupeleka Muhimbili na utaongezewa drip na utajieleza kwa nini ulikuwa unafanya hivyo. Lakini jiulize, kwa nini hawa wanaoongea kwenye mtandao muda wote, yeye hapungukiwi nguvu, haongezei drip, ni nani anayemuongoza? Manake mjue ni yule ambaye ni adui wa amani ya taifa letu. Tukiidaka kama ilivyo, juzi nimewaambia wenzangu kwenye mkutano, nikawaambia maisha yetu Dar es Salaam mnayafahamu. Vurugu zikipigwa hapa, nilikuwa soko la Mabibo, nikawauliza Dar es Salaam tuna shamba, tuna shamba? Akasema tuna shamba. Nikawaambia tukivuruga Dar es Salaam inabidi Morogoro Road ifungwe, inabidi barabara ya Kilwa Road ifungwe, na inabidi meli zifungwe, kwa sababu haziwezi kukanyaga kisiwa ambacho amani yake imetoweka. Swali linakuja hapa Tanzania leo, madaktari wanasema takwimu za watu wanaotumia dawa za presha na sukari kwa siku ni wengi sana, na kwa lugha nyepesi, inawezekana tujafanikiwa bado kuizalisha Tanzania. Meli ipo kwenye kina, imebeba madawa, ije ishushe, tunywe, tuendelee kuongea hivi tunavyoongea. Haijafika kwa wiki mbili, manake pressure itapanda juu na sukari itapanda juu na tutakufa kwa sababu ya wachache walioharibu amani. Wenzetu wanaoleta vitunguu, mahindi, mchele, ng'ombe kutoka kwenye mikoa mingine, inabidi barabara hiyo ifungwe, chakula kisiingie Dar es Salaam, tule jeuri yetu, tule fujo yetu, tule ubabe wetu, tule utapeli wetu, vyakula viende huko sehemu nyingine. Manake ni kwamba Dar es Salaam ikitokea fujo Tanzania, moja ya mkoa ambao watu watakufa kabla masaa 4 hayajafika ni Dar es Salaam. Kwa sababu Dar es Salaam tunatafuta asubuhi ili tule mchana, tunatafuta mchana ili tule usiku. Maisha yetu imekuwa ndio kacha, hatutunzi vyakula. Na baba ukimuuliza anasema tukitunza vyakula wadudu wataingia kwenye mchele. Lakini anajua kwamba sina hela ya kesho, anasema wadudu wataingia kwenye mchele, kwa ni bora kununua kila siku, na hiyo ndio njia nyepesi. Bwana baba, tutunze basi samaki angalau wa wiki moja. Hapana, umeme utatumika mwingi, bora tununue kila siku. Basi unaamini, lakini kumbe ni kwa sababu hela ya kula baadaye haijapatikana, itapatikana baadaye, na hela ya kula usiku haijapatikana, itapatikana usiku. Sasa tumevuruga hiki kinachoitwa amani, tutakula nini? Wazazi wetu wako kijijini wanatumia madawa yanayotoka bandari ya Dar es Salaam. Madawa hayawezi kwenda kwa sababu meli haishushi au tanka haipo wala basi haipo, inabidi tusubiri. Hiyo ndio madhara makubwa ya kukosekana kwa amani. Vijana humu ndani mmo ambao mmesoma na degree mnazo, wengi tumejiunga kwenye mkumbo kwamba taifa la Tanzania halina ajira, na wazazi pia. Na mmoja, kijana mmoja juzi amenifuata anasema, naomba unisaidie, Bila kuwa na mtu sipati ajira. Ile point aliyozungumza shehe wetu hapa kwamba kijana anaweza kubehave namna gani kulingana na unachokiona. Leo vyuo vikuu vimeongezeka. Serikali imeanza, imetoa ada kwanza, inaitwa elimu bila ada, ila ina michango mingine. Watu wanajaribu kuchallenge kwamba mnasema bila ada, mbona michango ni mingi? Shule ina gharama nyingi. Kipengele cha ada kimetolewa ili ilipwe na serikali. Vimebaki vipengele kama uniform, ukiumwa, sijui nini, hivyo ni vya kwako wewe mzazi. Ada imetolewa na serikali ili kulipiwa. Sasa nikawa nauliza, darasa la kwanza mpaka form 4 umesoma bure, form 4 mpaka form 6 umekuja bure, form 6 kwenda chuo kikuu serikali ikasema hautakuwa na uwezo, ikulipie wewe, utakuja kuilipa. Umefika chuo kikuu umemaliza. Baada ya kumaliza umekaa mwaka wa kwanza huna ajira, mwaka wa pili hauna ajira, mwaka wa tatu hauna ajira. Baba analalamika na mtoto analalamika, mama analalamika na mtoto analalamika. Mwisho tunakuja kuichukia serikali kwamba haitoi ajira. Lakini katika jopo la wale wale waliomaliza mwaka huo huo, wapo walioajiriwa kwenye ajira rasmi na wapo ambao hawajaajiriwa kwenye ajira rasmi. Uchaguzi wetu sisi ni uchaguzi wa huru na amani. Sisi kazi yetu sio kusema ukakipigie chama fulani kura, hapana. Kazi yetu ni kukueleza wewe uliyejiandikisha, jitokeze kwenda kupiga kura, kwa sababu tupo kuilinda amani ya taifa letu. Hakuna atakayeichezea amani hii kwa maslahi yake. Na Mheshimiwa Rais amefanya mikutano kote huko, anaendelea kufanya mikutano. Dar es Salaam wamekuja wagombea wa vyama vyote, hakuna hata mmoja gari lake limepigwa mawe. Nilikuwa naangalia tu kwenye TV, sijui mgombea gani gari lake limepigwa mawe, lakini sisi hapa halijapigwa mawe. Na tarehe 21, 22 na 23 ya mwezi huu tumepokea pia ratiba kutoka kwa Chama cha Mapinduzi kwamba mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi naye atakuwa na mikutano Dar es Salaam. Atakuwa na mkutano Leaders Club, mitaa ya Leaders Club tarehe ya kwanza. Atakuwa na mkutano kwenye uwanja wa pale TANESCO kule Temeke, na atakuwa pia na mkutano uwanja wa Kinyerezi, tunaita uwanja wa Keche pale uwanja wa Kinyerezi. Wajibu wetu sisi kama viongozi wa serikali sio kwenda kuambia watu mpigieni Rais Samia, hapana. Kazi yetu sisi ni kusema tutalinda mkutano wa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi kama tulivyoilinda mikutano ya wagombea wote, ili naye anadi sera zake, ataifikia mwisho, itafika siku ya kura. Tarehe 21, 22 na 23 mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi tumepokea taarifa kwamba atakuwa hapa. Kwa niwathibitishie wana CCM mlioko humu au mlioko nje kwamba mgombea wa chama huyo cha Mapinduzi wala hatapata baya lolote akiwa hapa. Tutamlinda kama tulivyolinda wagombea wengine ili naye atoke salama Dar es Salaam.
Vijana ndiyo visababishi wa uvunjifu wa amani. Swali langu, Waingereza wana msemo wao unasema passing the buck, unamsukumia mwingine jambo ambalo wewe ulikuwa unapaswa kulifanya. Vijana hawa ni watoto wetu, ni wajukuu wetu, ni ndugu zetu. Mashehe hapa wamezungumzia kwa ujumla wajibu wa viongozi wa dini, wajibu wa viongozi wa siasa, lakini sikumsikia hata mmoja akizungumzia juu ya wajibu wa wazazi katika kudumisha amani.
Kila mzazi ni kiongozi katika nyumba yake, na msingi wa tabia njema ni familia, wazazi. Wajibu wa wazazi katika kudumisha amani ni nini kwa mujibu wa Qur'an?
Leo tupo hapa kwa kuzungumzia amani ya nchi yetu, masala mazima ya uchaguzi, lakini uwe ndio mwanzo. Sasa iwe ndio mwanzo na muda ndio umefika, kwa sababu hakuna chenye thamani duniani kama watu kuwa na nchi. Mwenyezi Mungu ametupa nchi ya Tanzania, tuna wajibu wa kuilinda, kuisemea kwa hali yoyote vile itakavyokuwa. Kwa hiyo muda sasa ndio umefika, kila mmoja aanze ratiba ya kuzungumza mwenzake kuhusu amani ya nchi yetu. Muda umeanza huu, kila mmoja sasa, kama vile viongozi walipokuwa wakielezea, wazazi wakae na watoto wao, mke akae na mume wake, jirani akae na jirani mwenzake, viongozi wa dini kwa maeneo yao, na hata wale wa kijamii kwa maeneo yao. Kila mmoja acheze nafasi yake, tukihakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama. Jumuiya ya Tahfidhi Quran leo iwe ndio mwanzo. Kuna nafasi vijana, tutafute kongamano, tuzungumze na vijana kwa maeneo yao yote, vijana wa vyuo vikuu, vijana wa masekondari, vijana wa darasa la saba, madarueshi. Jumuiya ya Tahfidhi Qur'an, huu ni mwanzo umeanza. Mheshimiwa Mufti anawaomba muendeleze. Kuna jumuiya za kina mama, hawa tuwakumbushe wajibu wao, tutafute nafasi ya kuzungumza nao, lakini pia tuzungumze na watu ambao hawaelewi. Sheikh Isa Uthmani amewagusia kizazi kipya. Kizazi kipya hakijawahi kutoka Kagera kuja Dar es Salaam kwa gari kwa muda wa wiki moja, hakijawahi. Kizazi kipya. Kizazi kipya hakijawahi kutoka na gari Kagera mpaka Sirari, Nairobi, Arusha, Dar es Salaam, hakijawahi. Kizazi kipya kulikuwa na unga unaitwa wanjano, hakijawahi kula unga huo. Kizazi kipya hakijawa na uwezo wa kutathmini miaka 60 ya uhuru wa Tanzania na miaka 200 na zaidi ya uhuru wa Marekani.